Karibu tena hapa hapa Mr. Jusam Elim, na leo tunaenda kuangalia tafsiri ya ndoto unaongea na mtu ambaye amekufa. Ulikuwa na wazazi wako wametangulia mbele za haki, lakini umekuwa ni mtu wa kuendelea kuwaota mnaongea nao. Sasa nini maana ya tafsiri hii? Sasa tafsiri ya kuota unaongea na mtu ambaye amefariki, hii ni ndoto kama ndoto zingine, na ndoto siku zote zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna zile ndoto ambazo tunaziita psychological dreams, ni ndoto za kawaida tu ambazo zinatokana na mafikirio yako wewe binadamu ya siku zote. Kwa mfano, kama ni mchana ulimkumbuka sana mzazi wako, ulimkumbuka sana huyo ambaye alifariki, basi kwa kumkumbuka kule unaweza ukajikuta usiku unaota ya kwamba uko naye, unapiga naye stori au mnaongea na kueleza vitu fulani. Hii ni namna ya kwanza. Kwa hivyo ndoto hizi za psychological dreams, za kisaikolojia huwa zinakuwa hazina maana yoyote, bali ni reflection ya kile ambacho ulikuwa unakifikiria katika siku yako ya mchana au kutwa nzima ambayo wewe umeshinda. Hili ni jambo la kwanza. Lakini kuna zile spiritual dreams, ndoto za kiroho ambazo zinakuja kukupatia ishara ya kwamba kuna kitu fulani kinaweza kikatokea au kimetokea. Kwa mfano, kama umefiwa na mzazi wako muda mrefu au na mtu wako wa karibu muda mrefu sana, alafu ikatokea umeshasahau, uko unaendelea na maisha yako, yani hauwazi tena kwamba nilikuwa na msiba hivyo na vitu kama hivyo. Mchana mzima umeshinda unawaza tu vitu vingine, lakini usiku ukaota uko katika mahali fulani unaongea na huyo mtu ambaye amekufa. Sasa hapo ndoto yako hiyo inaweza ikawa na ishara fulani, lakini ishara sahihi na namna ya kuitafsiri inategemea, je, naongea kitu gani katika hiyo ndoto. Leo nitazungumzia scenario moja ya kuota mtu ambaye amekufa alafu anakupatia zawadi. Yaani labda umemwota mama yako mzazi, mnaongea, katika kuongea akatoa kitu fulani akakupatia. Basi kama unaota ndoto ya namna hiyo, basi fahamu ya kwamba ndoto yako hiyo ni njema, haina maana mbaya. Badala yake ni kwamba utapata mafanikio fulani au kile kitu ambacho ulikuwa unakifuatilia sana ili mradi uweze ukipata, basi kitakuja katika majibu ambayo ni mazuri. Kwa hivyo kama unaota unapewa kitu na mtu ambaye ameshafariki, mara nyingi huwa inaashiria ya kwamba ni mafanikio, utafanikiwa katika jambo fulani fulani hivi ambalo unatamani siku moja lifanikiwe. Lakini kuna wakati unaota unaongea na mtu ambaye amefariki, alafu kama anakuita fulani hivi au anakupatia kitu ambacho ni cha kuogopa. Je, hii ina maana gani? Usicheze mbali, kubwa subscribe katika chaneli hii, nitakuja kueleza scenario mbalimbali, yani namna mbalimbali za ndoto hizi za kuota unaongea na mtu, ili mradi uweze kuelewa. Kwa sasa subscribe, tukutane katika makala ijayo.